Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nijue kutoka kwake hivi, kwa mtu ambaye anaweza akamweka mke wake zamana kama sehemu ya mchezo fulani, pengine Simba na Yanga, akishinda Yanga mke wangu mchukueni, yeye pengine ana lipi la kusema kwa katika sakata hili hapa ambalo tumeliona haya limetokea kwenye mechi ya Simba na Yanga? Mwijaku aliweza kumweka mke wake kwamba Simba ikifungwa basi mke wangu mchukueni. Nataka tuongee na Konki Master Dudubaya, kwake yeye ana mtazamo gani? Konki Master, kwema?
Kwema, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Ndoa ni tendo takatifu, na ndio maana Mwenyezi Mungu, simuitagi Mungu, namuita Mwenyezi Mungu. Aliumba mwanaume, baadaye akachomoa ubavu akamuumba mwanamke, ni msaidizi wako. Inapofikia hatua unamweka mkeo bondi, maana yake huna hamu naye, maana yake humpendi. Huwezi ukamweka bondi mkeo unayempenda, na ndio maana ukisikia mkeo kachepuka, watu wanauana. Sio, unanielewa? So unapoliona li mwanaume linakuweka bondi, maana yake wewe ni kigwagula, yaani una issue. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana mimi siwezi kumweka mwanamke wangu bondi kwa sababu ya mpira. Siwezi kumweka mwanamke wangu bondi kwa sababu tuna watoto. Mama ndio familia. Ndio maana majitu kama haya yanayoweka bondi kwenye kamari wake zao, ndio hayo hayo huwa linaenda kwa mganga, linaweka kafara, linakuwa na nyumba kubwa gorofa, alafu ni marufuku kulala na mkeo chumbani, alafu mkeo analala na watoto chumbani, lenyewe linalala na nyoka chumbani. Kwa hiyo ndio haya, sio, unaelewa point hizo? Ndio maana kuna watu wanaishi maisha ya kifahari, lakini chumba chake ni marufuku kulala na mwanamke. Analala na nini? Na nyoka. Analala na matunguli. Mke wake analala na watoto chumba kingine. Kwa hiyo mtu kama huyu kumtoa sadaka mke wake kwa sababu ya Simba au Yanga ni jambo la kawaida, kwa sababu they are living. Unajua kwenye ndoa kuna kitu kimoja kwamba tunaishi kwa sababu ya watoto, ila hatupendani. Kuna ile tunaishi tunapendana. So majitu haya mambulula haya majinga majinga, unaweka mke wako bondi, hayajui maana ya sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya ndoa ni upendo. Mwana mke wako alitoka ubavuni kwako, ndio maana mke anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama uliokota na wewe lipumbavu lenzako mitaani, ndio unaweza ukaliweka bondi. Ndio maana siku hizi mwanamke anadanga huku anapigwa miti huku na limume linapigwa miti huku, alafu akikutana tumepata ngapi? We live. Yeah, man.
Pengine wewe baada ya kuona kwamba Mwijaku kamweka mke wake kwamba Simba ikifungwa basi mke wake akaolewe na Ally Kamwe, kwa mara ya kwanza unavyoona hivyo, pengine ni kipi kilikujia kwenye akili yako na ukiona kabisa tukio lenyewe linafanywa na mtu ambaye ni maarufu pia, Mwijaku?
Mwijaku amesoma chuo cha kilimo Sokoine Morogoro. Aliyosoma nao mimi ni washikaji zangu na wako Tegeta Kiboni, wanajua ni chakula toka akiwa chuo. Kwa hiyo siku hizi yani hata ule mwanamke wake nafikiri analijua hili. Kwa hiyo yuko lazi yani siku hizi wanawake wako lazi kuishi hayo na hayo mamichicha miba money life, sababu hawana uwezo wa kutafuta. Lakini mwanamke mwenye akili timamu hata tembele dagaa tutakula. Mwanamke anayekupenda hata dona na dagaa tutakula. Lakini haya maana make ya luxury, ndio maana mimi hata sijawahi kufunga ndoa kwa sababu Yaani lenyewe linadanga huku na liko tayari mwanaume akadange huku. Na unaweza ukayakuta kwa sehemu ya starehe, mwanaume yuko na wanawake huko anawadangia, na lenyewe li mwanamke liko na meza nyingine linadangia wanaume, alafu yanakutana baadaye, alafu yanachati pale. Ndio tulipo dijitali. Shetani ameikaba dunia. But Mambas 24, Mambas 24 hatuko tunaishi kwenye misingi ya amri kumi za Mungu.
Kwa hiyo ni Simba.
Mimi ni Simba, tumepigwa kimoja. Binti yangu Maria amenisumbua sana hata mlipofika hapa nyumbani kwa Maria kaniambia tuna beti. Kaambia mimi Roman Catholic beti, kwa hiyo shida yako nini? Naweka 50 na we 50,000. Kaambia sasa. Kwa hiyo nilivyopigwa tu. Yeye yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa alipo Maria Konki anandai 50,000. Sababu jana Simba tumepigwa kimoja, lakini pia Simba Yanga kutufunga ilikuwa halali, wako comfortable, ni timu ile ile ya msimu uliopita. Kwa Simba bado ni. Kwa hiyo wana Simba nachowashauri ni kwamba tuachane na matokeo ya jana, tuangalie kwenye msimu wa ligi.
Sawa. Nataka turudi kwa huyu ambaye alimweka mke wake bondi kwamba mke wangu kwamba tukifungwa mchukueni mke wangu. Pengine una ukaribu wowote na Mwijaku? Lakini pia kama una ukaribu au hauna ukaribu, wewe pengine Mwijaku, nikikupa nafasi ya kumuelezea, unaweza kumuelezea kwamba ni mtu wa namna gani
Ni chawa. Yaani sipepesi macho, nilichawa. Nilijitu lipiga kelele la kutoka Kigoma. Alafu nili mwanaume ambalo yani kila siku zinavyozidi kuongezeka ni mtu ambaye kwa takwimu zangu huyu hana malinda.
Mwijaku?
Hana malinda.
Dudubaya, hebu hili
Nisikilize vizuri, nawajua vizuri. Mwijaku hana malinda toka chuo Morogoro cha Sokoine hana malinda. Kwa hiyo ndio maana hata mwanamke wake huwa anashangaa na utaishije na jitu halina malinda. Na ndio maana nikasema kuna wanawake siku hizi ni wadangaji, they don't care. Mwanaume wake na anapigwa miti huku na lenyewe linapigwa miti huku. Lakini mwanamke mwenye akili timamu hawezi kukubali. Mwanamke mwenye akili timamu anayekupenda hata ugali tembele mnaishi.
watu watashtuka. Hii ni taarifa mpya hii.
Hana malinda. Mambas 24 akanusha. Alafu nakuja na list toka chuo cha Sokoine Morogoro.
Unathibitisha vipi?
Toka chuo anapigwa miti, hana malinda.
Ulijueje?
Ile degree anayosema kaipata wapi? Chuo cha Sokoine Morogoro. Mamba hatuongeagi kitu ambacho hatukijui. We live your life, man.
Utapelekana mahakamani?
Sijawahi kumpeleka mtu polisi au mahakama.